Alafu ukatafsiri tafsiri ambayo sio kwamba Uislamu umeanza kuwa ni mgeni na utaondoka.
Lakini jambo kabisa la kwanza niombe radhi.
Wakati unapozungumza jambo, kwanza uwe na uhakika wa yale unayoyazungumza, na hasa unapokwenda katika eneo geni.
Ni yapi yaliyokukuta yakakupeleka sasa hivi ukabadilika? Maana ingelikuwa mwanzo umeanza na system hii ambayo unayo sasa hivi ya akhiru zaman, alafu ukabadilika ukaja na system ya kwamba jamani, hayo tuyaacheni, mashehe tujipange, lakini umeenda vice versa, anti-clockwise.
Wewe kama kiongozi wa dini na kama unavyojiita ni shekhe, unapokwenda kanisani unawaambia kwamba huu ni wakati wa Jesus. Okay, watakushangilia, lakini huoni kwamba umewadhalilisha ndugu zako Waislamu na kukutilia shaka juu ya Uislamu wako?
Na yangu mimi watu wanijue mimi. Inaonekana vile hapo nikawa ni sana katika viwango ambavyo sio stahiki.
Ndugu zanguni, nimeomba tukutane leo kwa jambo maalum, jambo lenyewe ambalo linamuhusu mwenzetu Sheikh Hamza Issa. Kama mnavyokumbuka kwamba hivi karibuni kwenye mitandao klipu zake nyingi zimeenea akiwa kanisani akizungumza mambo mbalimbali, lakini mambo mengine ambayo aliyokuwa akizungumza yakaonekana kwamba yana mwelekeo tofauti na Uislamu wetu, na hilo yeye mwenyewe limempa tabu sana, akaona anitafute kwamba amekosa amani kutoka kwa Waislamu wenzake, na yeye akiamini bado ni Muislamu, anitafute. Na bahati nzuri, ukiacha kwamba kwa mimi ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mbalimbali. Sheikh Hamza au waliopo mbele yako hapa, Sheikh Ali Basale, Sheikh Abdurrahmani Isa Ali Isa na Sheikh Masawe na Sheikh Uthman, hao ni wajumbe wa kamati ya amani. Wanajua maana ya mahusiano, na kamati yetu ina mahusiano kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na hilo kwetu halina shaka. Mahusiano haya na shaka, kwa sababu hata Mtume alifanya mahusiano na watu wa dini nyingine. Sasa mimi kabla sijaendelea, ni vizuri nikukaribishe wewe na timu yako, sababu wewe ndio uliniomba ukutane na mimi ili nikusikilize, lakini na hawa mashekhe wakiwepo juu ya lile ambalo ulitaka kuniambia na kuzungumza na mimi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa rehema zake na baraka zake na utukufu wake kajalia kupatikana kikao kama hiki adhimu kabisa, kikao kikubwa kwa ajili ya maendeleo ya dini yetu. Lakini pia nikushukuru Sheikh Alhadi Musa Salum, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza kupokea simu yangu Baada ya kujitambulisha kwako na kueleza nia yangu ya kukutana na wewe na ukakubali kwamba tukutane, ukanipangia appointment ya leo. Lakini kwa umuhimu wa hili jambo ukaona usiwe peke yako, uwe na masheikh kama hivi. Nimefurahi kumuona Sheikh Basale, kwa tunamuona tu, tunamsikia, tunaona kwenye vyombo, lakini leo alhamdulillah tumekaa meza moja. Mimi nimefurahi. Kwa hiyo nakushukuru, namuomba Allah ajalie kheri na nuru kwako pamoja na kwa umma. Mimi nimekuwa nikifanya dawa takriban sasa miaka 3, na nimekuwa nikifanya dawa ambayo mada yenyewe hasa kuu inaitwa ilmu akhiru zaman. Ilmu akhiru zaman kwa Kiingereza inaitwa Islamic Eschatology au elimu ya zama za mwisho za dunia, ambayo elimu hii inazifafanua ashratu saa al-kubra, dalili kubwa za kiyama alizozieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo zinazopatikana katika Sahihi Muslim hadithi ya 2901. Kwa kuzitaja haraka haraka tu, ya kwanza ni ad-dukhan, moshi; ya pili ad-dajjal, Masihu Dajjal; ya tatu dabatul ardhi, mnyama atakayetokea katika ardhi; ya nne ya ajuja wa maajuja; ya tano watuluu shamsi min maghribiha, jua kuchomoza magharibi na kuzama mashariki; ya sita nuzulu Isa bin Maryam, ujio wa Isa bin Maryam; ya saba na nane na tisa ni matetemeko ya ardhi, khasfun bil mashariki, moja la mashariki, jingine la magharibi, jingine la jaziratil Arab, maeneo ya Uarabuni. Na ishara ya mwisho aliyoitaja Rasulullah akasema narun, ni moto mkubwa utakaoibuka katika nchi ya Yemen. Kwa hiyo hii hadithi ndiyo msingi wa ilmu akhiru zaman, ambapo tunajaribu kuzifafanua na kueleza kwamba kutoa ushahidi wa Qur'an na Sunna kwamba zimeshadhihiri nyingi. Sasa wakati nikiendelea na syllabus ya somo hili, ikafika hatua ambayo tunazungumzia nuzulu Isa bin Maryam. Nimetoa darasa zinazungumzia Masihi Dajjal nyingi tu ziko mitaani. Nimetoa darasa zinazungumzia ya Ajuja wa Majuja ziko mtaani. Nimeelezea mambo ya narun takhruju min al-Yaman. Niligusagusa kidogo mambo ya dabatul ardhi kwa muda kidogo, lakini bado na yenyewe sijaingia undani. Lakini nikaanza kugusa Isa bin Maryam. Sasa katika Isa bin Maryam, katika kusoma nikagundua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelekeza kwamba kipindi ambapo Isa bin Maryam anakaribia kufika, basi kutakuwepo na alliance na ushirikiano kati ya Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo ikawa ni swala la kielimu. Nikaanza kuzungumza, nikiwa nazungumza mambo haya kupitia vyombo vya habari. Bahati nzuri nilikuwa katika Channel 10, niliitwa na Albert Kilala kama wageni pale katika kipindi chake cha Baragumu Live, katika kuzungumza masala ya ushirikiano kati ya Waislamu na Wakristo. Watazamaji wa Channel 10 wakafurahishwa, ambao sio Waislamu. Miongoni mwao yupo pasta mmoja, mchungaji anaitwa Pastor Caesar Masisi. Yeye anayo Spirit World Ministry pale Mwalimu House Ilala pale ndio kanisa lake lilipo. Akawa anashangaa kwamba vitu vingi ninavyovizungumza pale na amekuwa akivihubiri kanisani kwake, lakini aliwahi kusema akiwa kanisani kwamba yuko mtu kutoka katika upande wa Waislamu atakuja kuzungumza vitu hivi, na amezungumza hivyo katika siku za zilizopita. Sasa wakati mimi nazungumza hivyo vitu Channel 10, wale washirika wake, wanasema washirika waumini wa katika kanisa lile wakawa wamemuona. Kwa hiyo akawa amempigia simu Albert Kilala kwa sababu wanafahamiana. Albert Kilala akaniunganisha naye, hatimaye tukafahamiana, akanikaribisha kanisani kwake, nikaenda. Nilikuwa na ndugu zangu hawa na wengine na wanafunzi wengi tu. Kwa hiyo nikawa nimetoa darasa pale kanisani kwake.
Lakini akaniambia saizi anazo kongamano ambazo anazifanya Morogoro na Mbeya. Anambia unaonaje twende wote? Kanikaribisha kwenye kanisa jingine Chuo Kikuu Dar es Salaam pale, walikuwa na semina ya siku 3. Nikaenda pale kama Muislamu, nikaingia kanisani, kasikiliza mahubiri, nikapewa nafasi nikazungumza. Nikapewa nafasi Morogoro pia nikazungumza. Nikapewa nafasi Mbeya nikazungumza. Sasa nikiwa Mbeya, wakati nimemaliza kuzungumza, basi yale mazungumzo yale yalikuja yakarekodiwa na kipindi Channel 10. Kwa hivyo yalivyorushwa Channel 10 pale, nikaonekana shekhe yuko kanisani amesimama kwenye madhabahu pale na padri anahubiri Injili. Ikawa mtafaruku mkubwa sana kwa Waislamu. Ndipo klipu zile zikaanza kurushwa za vipande vya yale mahubiri niliyokuwa Mbeya. Lakini baada ya hapo mimi nikaona ni upload na page yangu ya kwenye YouTube inaitwa Zama za Mwisho, nika-upload mahubiri niliyoyatoa Mwalimu House na mahubiri niliyoyatoa Morogoro. Yale ile mahubiri yote complete ya Mbeya nilikuwa sijayatoa kwa sababu niliona kwanza nisubiri ni upload kwa wakati, watu wajifunze waweze kunielewa kwa undani hasa nilikuwa naelekea wapi. Sasa ufahamu wa Uislamu, watu wametofautiana katika understanding capacity. Wengine walinielewa, wengine wakahisi nimeudhalilisha Uislamu, wengine wakahisi nimemdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ili mradi mtafaruku ukawa umetokea mwingi mpaka watu kuniita murtad. Kwa hiyo kwangu kimaisha ikawa mtihani kidogo. Nikaona da, nimeingia katika mtihani mkubwa sana. Nikasema da, nafanyaje hapa? Maana mimi sio Mkristo, mimi ni Muislamu na ndugu zangu wananiwinda na mimi naishi Dar es Salaam, nifanyeje? Lakini hata kabla ya hapo nilianza hii kampeni ya kuzungumza ushirikiano wa Waislamu na Wakristo katika mkoa wa Pwani. Niliwahi kufanya mhadhara kwa Matias pale, niliwahi kufanya mhadhara Mlandizi, na hii mihadhara nilikuwa naifanya kwa vibali ambavyo nilikuwa napatiwa na barua kutoka baraza BAKWATA mkoa wa Pwani. Kwa hiyo pia nao ulileta mtafaruku, bwana anasema sisi tushirikiane na Wakristo. Niliwahi kuitwa pia na katibu wa BAKWATA wa mkoa wa Pwani ofisini pale BAKWATA mkoa, nikawa nimehojiwa na maulamaa pale. Kwa hiyo nikawa nimetoa ushahidi wa Qur'an na Sunna juu ya kile ninachokifanya juu ya umuhimu wa sisi kushirikiana na Wakristo. Kwa hiyo wakanipa sapoti, wakanielewa na wakanisaidia hata kupata vibali kwa OCD ili niweze kuendelea. Ila kwa sababu ni jambo limekuwa la geni kulisikia katika masikio ya Waislamu, basi nimepata hata ule mhadhara wa Mlandizi sikumaliza. Waislamu hawakupandwa jazba, hawakupata nafasi ya kunisikiliza, hawakupata wakati mzuri. Na hali za uchumi zenyewe mnajua kazi ya dawa hizi hazina mfadhili, na mimi sina mfadhili hata mmoja. Mimi na wenzangu shughuli zetu ni kuuza CD, tukitengeneza CD tukauza, basi ndio tunaweza tukamove. Kwa hiyo tukawa tumestack somewhere, tumeshindwa kuendelea na kazi kwa sababu wateja wetu wakubwa ni Waislamu, na Waislamu misikitini hawataki hata kutuona. Ndipo nikaona busara nikutafute kama shekhe wa mkoa, kwa sababu nashindwa hata kutoka kule Kibaha kuja. Juzi nimesali msikiti pale Masjid Idrisa ule wa juu kidogo pale Madina pale.
Madina.
Basi nimetoka na wenzangu tulikuwa tumetoka, sio ni kupigia simu Jumamosi. Basi nikatoka pale na shida Kariakoo na wenzangu, sasa jamani tuswali hapa. Baada ya kumaliza kuswali mama anatuita pale. Tuambie bwana wewe unadhani kanisa hili hapa bana, nyinyi Waislamu wakiwakuta watakuumizeni. Tukaona sasa hata msikitini siwezi kuingia kusali, sina uhuru tena kama niliokuwa nao mwanzo. Kwa hiyo nikaona niko katika kipindi kigumu. Kwa hivyo nashukuru kupitia wewe na mashehe mliopo hapa, itakuwa nusra kubwa sana kwetu sisi, lakini itakuwa nusra pia kwa watu kufahamu ukweli na kuifahamu hii darasa kama iko sahihi. Kama iko sahihi, basi tuombe radhi Waislamu, tuendelee na yale ambayo yako sahihi. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo sheikh.
Mmemsikia.
Sheikh Hamza Issa alivyojieleza. Lakini kabla ya kuwapa mashehe kuchangia, mimi nimkumbushe huyu bwana kwamba anasema alianza kuzungumzia mahusiano huko nyuma kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini tukirejea katika klipu zake ambazo tunazo na hata sasa hivi hapa tunaweza kuzisikiliza, ulikuwa unapinga kabisa mahusiano kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Iko klipu ambayo inazungumzia kule Uturuki juu ya Papa Francis alivyokaribishwa msikitini. Ukazungumzia Waislamu wa Kenya walivyowakaribisha Wakristo pale msikitini, na ukasema Watanzania wao wanacheza mpira. Watanzania wao wanacheza mpira, yani viongozi wa dini hizi, kwa maana ni sisi hapa, mimi na kina Basale, kina Abdurrahmani, ni kweli tunacheza mpira na wasiokuwa Waislamu, tunacheza mpira na mabalozi, tunacheza mpira na wabunge, hayo tunayafanya. Lakini bahati mbaya sana ukazungumzia kwamba tunachofanya ni kuleta umoja wa kitaifa, umoja wa dini, kitu ambacho ni mafhumun khalat. Sisi hatufanyi umoja wa dini, ni umoja wa mahusiano ya kijamii ndiyo ambayo mashehe tunafanya na wasiokuwa, sio umoja wa dini. Hakuna umoja wa dini, lakum dinukum waliyadin. Hatufanyi umoja wa dini na wasiokuwa Waislamu. Na ukaenda mbali zaidi ukazungumza kwamba kuna mpango wa kuondoa elimu ya dini mashuleni, kutengeneza elimu ya dini moja kwa wanafunzi wote, kitu ambacho sio sahihi na wala hakuna mpango wa namna hiyo. Na ukaendelea ukasema viongozi wetu wa Kiislamu wasikae meza moja kupanga namna ya kumwabudu Mungu, jambo ambalo hakuna Waislamu duniani wanakaa na wasiokuwa Waislamu kuzungumzia namna ya kumwabudu Mungu. Hata hayo mahusiano kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina na wasiokuwa Waislamu haukuwa ni umoja wa kupanga namna ya kumwabudu Mungu. Hapana. Ni mahusiano ya namna waweze kuishi salama wakiwa na imani tofauti. Ukazungumza pia wanafiki wanajipendekeza sana kwa Mayahudi na Manasara, yani Wakristo, tusikae meza moja nao. Hawa watu madhalimu hawa, inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Kwa hiyo ukazungumza sana kwamba viongozi wetu wa Kiislamu wanafanya ushirikiano na huu umoja. Hilo ulilizungumza sana huko nyuma. Sasa ukisema kwamba huko nyuma ulikuwa umewahi kuzungumza kwamba Waislamu na Wakristo wawe na umoja, wawe na mahusiano mazuri, hilo linapingana na klipu zako ulizotoa. Hilo linapingana kabisa na klipu zako ulizotoa. Na baadaye tunakuja kuona sasa unaingia kanisani na kusema maneno mazito. Kuingia kanisani si tatizo, wanazuoni wamejuzisha kuingia kanisani, lakini wakaeleza kuingia kanisani si tatizo, lakini unafata nini kanisani? Unaenda kusema nini kanisani kama kiongozi wa dini? Swala la kuingia kanisani ni jambo ambalo lina masaili.
Wamesema wanazuoni wengi tu, kina Ibn Qudama, kina Ibn Taymiyyah, kina Sheikh Al-Mani', mashekhe wengi wamezungumzia juu ya jawaz dukhuli al-kanisa limuslimin. Lakini unaenda kufanya nini? Sasa yale maneno yako yale ambayo uliyokwenda kusema ndiyo ambayo yamewatia Waislamu mashaka juu ya Uislamu wako. Yale maneno yako uliyoyasema ndiyo ambayo yamewatia Waislamu mashaka juu ya Uislamu wako na kuona kwamba kama umewadhalilisha Waislamu. Sasa mimi ningependa mashekhe tujikumbushe yale maneno aliyoyasema, alafu kila mmoja ataona madkhal ya yale maneno aliyoyasema kati ya hizi clip. Ziko clip nyingi sana, lakini tunaweza kuchagua moja mbili tukajikumbusha yale maneno ambayo aliyoyasema, alafu na wewe mwenyewe uyakumbuke, alafu tuone kama dai wa Kiislamu kusema maneno hayo kwa watu wa dini nyingine unaupa Uislamu nafasi gani? Sasa tukiangalia hapa klipu hii, nadhani sauti ni tusikilize klipu hiyo.
Gospel. Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, alisema maneno yafuatayo. Akasema, bada al-islamu gharib wa sayaudu gharib. Uislamu ulikuja ni kitu kigeni kabisa, hakikufahamika, lakini utakuja uishe upotee kabisa, alafu urudi upya. Fatuba lilghuraba, habari njema kwa wale wapya watakaopokea upya Uislamu. Wakati huo kitakachokuwa kinahubiriwa ni habari njema, na habari njema si kingine, ni gospel, ni Injili. Injili, yeah. Huu ni muda wa Injili, huu sio muda wa Taurati jamani. Huu ni muda wa Injili, kwa sababu ulikuwa prophesied na Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Sasa ni saa ya nini?
Ya ukombozi.
Nani mkombozi wa ulimwengu?
Yesu Kristo.
Ni maneno yaliyoko katika Qur'an, ambapo Mungu anasema wa innahu la ilmu lisaa, na kwa hakika yeye ujio wake ni ishara kubwa ya kiyama, ni ishara kubwa ya ulimwengu kufika mwisho, ujio wake. Mungu anasema fala tamtaruna biha, msitie shaka nyinyi. Mungu anajua watu watakuwa na shaka juu ya ujio wa mkombozi, anasema msitie shaka. Mungu hakuishia hapo, anajua tutapuuza, anasema wattabiuni, nifateni mimi Mungu maneno yangu, mkombozi huyo anakuja. Na haikuishia hapo, Mungu akasema hadha siratu mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka. Huyu ni mwanadamu special aliyopewa special title. Never on earth atatokea, never, haitotokea mwanadamu akapewa title kama Christ, haitotokea. Christ kwa Kiarabu ni Masihi. Ndio maana kwenye Qur'ani sisi tunamuita Masih Isa bin Maryam. Sasa hii Masih ndio Christ. Never, never haitotokea katika dunia mwanadamu atakayepewa title hii. Alafu ujio wake unbelievable, kwa kuwa ni mkombozi, watu wenye wako kwenye shida hawataamini kwamba ndio yeye kaja. Kumbe atafika wanaye katika Yao hawatajua. Christ atakuwepo around. Watu wanateseka wakati mkombozi yupo ulimwenguni, hawamuoni. Sisi tunafurahia Kristo, sisi tunafurahia ujio wa Masihi, na ulimwengu umeanza kupata habari kwamba Masihi is around the corner.
Preach it.
Leo hawamuoni Kristo, Kristo hawamuoni. Waislamu, Isa bin Maryam hatumuoni.
Teach it.
Mi leo nimemzungumza Isa bin Maryam msikitini, only 1.5 an hour, wakanielewa, wamekuja.
Aye! Christ in me. Christ in me. Ah.
That is Jesus. That is Christ, the Savior, Mkombozi.
Preach it, brother.
That's why we are here.
Yeah.
We have missed him a lot.
Preach it.
We don't know how to celebrate him where we are there. He's not there. Imeamua tuje tu tunamkumbuka Yesu Kristo. Na hakuna mahali anapotajwa Yesu Kristo kama makanisani. That's why I'm enjoying everywhere.
Nadhani kila mmoja amesikia maneno ya Maalim Hamza hapa. Sasa nipende nianze na Sheikh Basale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Swala alilolizungumza kwamba kuwa na maingiliano au na maelewano na Wakristo, Waislamu. Sisi Waislamu kutokana na mwongozo wa Qur'ani tukufu na pia sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna matatizo na Wakristo, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. And indeed you will find those who are nearest in affection to the Muslim believers are those who say we are Christians. Na utawaona waliokuwa na mapenzi na Mwenyezi Mungu. Hapa ametaja sio hubu, ametaja mawadda, ni mapenzi makubwa sana, tumefahamiana, ambayo yanafananishwa na mapenzi ya ndoa. Umeona? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, juu ya mume na mke. Sasa na huku umeambiwa mawaddatan, umeona? Sasa sisi hatuna matatizo ya hayo. Wako Waislamu wanaweza kushtuka shtuka kidogo na hivi na nini, lakini liko lile suala ambalo la usahihi wake na namna tupata, na ndio maana ukatuona hata katika kamati ya viongozi wa dini mbalimbali wakiwemo Waislamu na Wakristo, tunakaa tunazungumza, sio masala ya dini, tunazungumza masala ya taifa letu na namna amani katika nchi yetu na hivi na namna tunavyokwenda. Lakini sasa kila kitu kina mipaka yake. Wakati unapozungumza jambo, kwanza uwe na uhakika wa yale unayoyazungumza, na hasa unapokwenda katika eneo geni, eneo ambalo watu wanaweza kukutupia tuhuma, na hasa kutokana na yale unayoyasema. Tumefahamiana? Kwa mfano, unaposema kwamba mkombozi wa dunia ni Yesu, kwa Muislamu watakuelewa vipi? Wakati sisi tunaelewa kwamba Nabii Isa amekuja kwa ajili ya wana wa Israeli.
Hakuja kwa wote, amekuja kwa wana wa Israeli tu. Hata yeye mwenyewe Yesu ukimsoma katika Biblia, katika Injili ya Mathayo anasema mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam.
Haleluya!
Amen. 5:24 Mathayo.
Mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Wa wana wa Israeli.
Umeona bwana? Sasa ikiwa yeye ametumwa kwa wana wa Israeli tu, wewe unakuja kusema kwamba huyu ndio mkombozi wa dunia, unapinga maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani. Waislamu lazima watakushangaa. Isitoshe, Yesu aliweka wanafunzi wake 12. Hawa wanafunzi 12 waliwahi kumuuliza Yesu, wakamwambia kwamba sisi tumekufuata wewe, tutapata nini? Jawabu aliwajibu, aliwaambia kwamba nyie, siku hiyo mimi nitapokaa katika kiti changu cha ufalme wa siku hiyo, basi na nyinyi mtakaa katika viti 12
Ya wana wa Israeli.
ili mkizihukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
Mkizihukumu kabila 12 za wana wa Israeli
Sasa hili la suala kwamba yeye wa ulimwengu mzima limetokea wapi? Na hii ni words, wanasema kwa Kiingereza, words from the host's own mouth, ni maneno yaliyomtamkwa na mwenyewe mhusika. Anasema yeye wale wanafunzi wake waliompata 12 watakuwa wanafanya nini? Wana hukumu kabila 12 za Israeli. Haya makabila yetu yamo humo ndani. Sasa utaona vitu kama hivi unapokwenda kuzungumza kama, na ndio maana wao wanafurahikia na wanafanya hivi kwa sababu wanakuona tayari wewe utaleta matatizo na Waislamu wenzako, kwa sababu sivyo Waislamu wenzako wanavyo hukumu. Pia nimesikia unazungumza kwamba kwa Kiarabu Kristo ni Masihi. Hapana bwana, neno Masihi kwa Kiarabu linatoka na masaha, yamsahu. Maona bwana, ni kupangusa, to wipe out dirt by using hand, ni kupangusa uchafu wowote uliokuwa hapo kwa kutumia mkono. Lakini yeye ameitwa Masihi kwa sababu kwa Kiingereza wanasema he was anointed, amepakwa mafuta. Yule ni mpakwa mafuta, amebarikiwa, ndio lugha ya Masihi. Lakini Kristo huyu, umeona bwana, imekuja hii Kristo, the word huyu ni Christ. Christ nini? From to crucify, verb to crucify, aliye sulubiwa.
waliosulubiwa.
Wewe Qur'ani yako inasema wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu. He was not killed and not crucified. Hajauawa wala hajakuwa crucified. Sasa ukisema kwamba Kristo wewe unakubali, si tunamkubali kwamba ni Masihi, kwamba ni mpako mafuta. Na Masihi pia ina maana mengi, hata kwenda mwendo mkubwa sana pia anaitwa Masihi. Sasa haya mambo lazima tuwe na uhakika tunapoyazungumza na hivi na nini. Kwa hivyo kidogo umeona lazima utawatia wasiwasi Waislamu na utawaparagana. Hata mimi hizo clips nimeshaletewa sijui ngapi hivi, jana usiku nimeletewa mbili. Hiyo moja wapo ni hiyo ambayo na umeintilia hapa na ninayo hapa. Sasa wanalalamika Waislamu. Hata mimi nikamwambia mimi siwezi kusema lolote mpaka nisikie hasa, muona kile ambacho amekizungumza na hivi na nini, alafu tena hapo tunaweza, lakini sio. Lakini wengi sana wananiletea nikikuonesha hapa yamejaa kila mmoja, vipi bwana Sheikh Saleh, huyu mtu vipi hizo? Unaona bwana? Sasa tatizo si kwenda pale kanisani, tatizo yale unayoyazungumza yanakuweka katika nafasi gani mbele. Sasa umeona wenzetu wanafurahikia, wanafanya hivi, kumbe unawauzi wenzako na wenzako ambao wanafahamu kwamba yale unayosema ni kinyume na itikadi zao. Nafikiri mimi
Sheikh Masawe.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu wajumbe wa kikao hichi, ndugu yetu Hamza, Wakati shekhe wa mkoa amempa muda wa kujieleza, amejieleza, na mimi nilifurahi sana maelezo yake kwamba ameanza da'wa za akhiru zaman, zama za mwisho, na katika da'wa hizi ametaja alamat saa al-kubra, dalili za kiyama kubwa. Ametaja kama dalili 8 9 hivi ambazo zinapatikana katika hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akaeleza kama mlikuwa makini katika maelezo yake kwamba katika hizo amegusia gusia, ameanza kuzungumza nuzul Isa ibn Maryam, kumzungumzia Isa ibn Maryam. Lakini pia akasema kwamba dawa hii ameianza miaka 3 hivi. Lakini Sheikh Al-Hadi, mimi nilipenda kwanza katika swali lake moja la msingi sana, kabla mimi sijazungumza, labda nirudishe hapo Sheikh kwa ruksa yako. Sheikh Al-Hadi aliuliza swali, ikiwa ndio hivi dawa umeanza kabla ya miaka 3, umeanza kuizungumza dawa hii, hapo mwanzo ulianza kutoa dawa za kuwakashifu mashekhe, ukasema kwamba Uislamu hauruhusu kukaa na hawa watu meza moja. Imetolewa klipu ya Papa kwenda kule nchi gani Sheikh? Uturuki. Ukatolewa klipu ya kina Juma Amiri kwenda kuwakaribisha wasiokuwa Waislamu msikitini. Lakini pia zimetolewa klipu za kina Sheikh Al-Hadi, imetolewa picha kina Sheikh Al-Hadi wakicheza mpira. Haya yote unaonyesha kwamba mwanzo ulikuwa wewe uko dhidi yao, yani hutaki jambo hilo. Sasa ni yapi aliyokukuta? Nirejee katika swali la Sheikh Al-Hadi, ni yapi aliyokukuta yakakupeleka sasa hivi ukabadilika? Maana ingelikuwa mwanzo umeanza na system hii ambayo unayo sasa hivi ya akhiru zaman, alafu ukabadilika ukaja na system ya kwamba jamani, hayo tuyaacheni, mashehe tuzifanye, lakini umeenda vice versa, anti-clockwise, ama sivyo Sheikh? Umekwenda hivi. Sasa hebu tueleze katika hili swali la Sheikh Al-Hadi, niliona mimi ni swali la msingi sana. Hamza, nisikize vizuri.
Ndio.
Napokusudia au napouliza swali juu ya msimamo wako kwamba huu sio wakati wa sheria, na ukatoa mfano kule sheria ndio ilimpeleka mama yake Isa akaonekana mzinifu katika klipu yako. Sheria sawa si sawa? Katika klipu yako ndio ilimpeleka mama yake Isa akaonekana mzinifu.
Ni kweli.
Kama ingekuwa sheria hakuna, basi asingeonekana kuwa mzinifu. Na nikakwambia, unajua wewe unaangalia sheria katika ufinyo wa katika swala la zina au swala la uwizi tu, lakini sheria ni amru wasi, ni jambo ambalo liko pana. Tumeangalia hapo, tumeangalia swala zima linalohusiana na swala, linahusiana na zaka na hukumu mbalimbali. Sawa si sawa, Hamza? Tumeelewana vizuri? Hii ndo kwa mafuhumu ni sheria hiyo, sawa? Sasa kuchangana kwako mambo kumepelekea, japo unasema innamal a'malu binniyat, kumepelekea hata wajinga wamejua kama we hujui. Wajinga ambao hawajui wamejua kama we hujui. Mwanzo wakati mimi naongea na wewe nimekuuliza na aya ukisoma na kukamata katika aya unasema mimi sijui tajwidi. Sasa Qur'ani yenyewe hujui, maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukaniambia bwana, tusiangalie matni, tuangalie yaliyomo katika matni. Hivi unaweza kuwa umefahamu yaliyomo katika matni kama Qur'ani yenyewe hujui hata kuisoma? Hamza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana Hamza Issa. Naam. Mimi nimekusikiliza sana muda mrefu ukijihalalishia maneno yako uliyozungumza katika sehemu mbalimbali na hususan katika makanisa ambayo umeyataja kwenye ambayo katika klipu yapo. Na bahati nzuri mashekhe hapa wamekuonyesha ushahidi wa Qur'ani na hadithi ambazo zinakukataza wewe na yeyote anaingia katika makanisa na kuweza kuzungumza maneno kama uliyozungumza. Sasa mimi kama nitakuuliza maswali, maswali itakuwa ni mengi ambayo hatuwezi kuyamaliza. Na unaonekana kwamba kama vile hukumpigia simu shekhe kwa yale ambayo yalitaka kukukuta au ambayo sasa hivi watu wanakuhisi kwamba wewe si Muislamu.
Sasa hapa tunavyokuona mimi na inawezekana na wengine kwamba bado unaleta utata kuhalalisha kwamba bado unahitaji kuingia kwenye makanisa na kuweza kuelezea habari za yani Yesu, nguvu zake, uungu wake na kadhalika. Sasa inakuwa kama ni kazi bure sisi wewe hapa umeitwa ili tuyaweke vizuri, kwa sababu aya 364 Qur'ani inazungumza habari za Uislamu. Tuwashawishi wenzetu ambao si Waislamu tuwe nao na aya ni nyingi. Kul ya ayyuhal kafirun ni rahisi sana kuitafsiri, unafahamu, lakini bado mwenzetu badala ya kuwashawishi Waislamu wasio kwa Waislamu waingie katika Uislamu, badala ya kuwashawishi Waislamu wawe wanatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wewe bado unakuwa uko mbishi mbishi, bado uko katika mambo yako yale yale unataka kuendelea nayo. Sasa mimi sina mazungumzo zaidi ya haya nilivyomuelewa, nilivyomuona kwamba yeye bado yeye anang'ang'ania yale aliyosema ni sahihi na anataka aendelee nayo. Kwa hiyo mimi sina zaidi ya hapo.
Sisi tungekusihi, sasa mimi ningekusihi, hakuna mtu ambaye anajaribu kutengeneza mahusiano kati ya Waislamu na Wakristo kama mimi, nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na ndugu zetu Wakristo wananikubali na ndugu zetu Waislamu wananikubali, lakini kuna mipaka. Hilo ndio la kuchunga. Kuna mipaka katika maneno yetu. Na ukumbuke pia kuna mambo ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu, nawaqidh al-Islam, yani yanamtoa mtu katika Uislamu, min al-aqwali wal af'ali wa kuna vitu vingi, maneno au vitendo. Sasa vitendo vya kufanya wewe utoke katika Uislamu viko vingi, na maneno pia ya kufanya wewe utoke katika Uislamu yako mengi. Katika jumla ya hayo ni kuutilia mashaka Uislamu wako, kufagilia ibada za watu wengine, au hata ile kutamani tu. Unaweza ukaenda kanisani ukaathiriwa na ibada zako. Kwa mujarradi tu wa kuathiriwa na ibada zao umeshatoka katika Uislamu. Yaani ukatamani, raha hii, watu wanakula mziki na nini, raha kweli kweli, kwaya nzuri tamtamu, ukaathirika tu, umetoka katika Uislamu. Kuna vitu vingi vinaweza kukuathiri. Sasa sisi tungekusihi, kwa sababu ulinitafuta uzungumze na mimi, sisi tungekusihi badilisha mwelekeo. Badilisha mwelekeo. Hizo dawa zako unazotaka kufanya zifanye kupitia maeneo mengine. Kwanza uache kwenda kuzifanyia kanisani. Mimi naamini wewe hujafanya dawa kama walivyofanya kina Magezi, kama walivyofanya kina Mazinge, kama walivyofanya kina Riko na wengine kina Basale. Tumefanya dawa sana, lakini hatukufikia kusema maneno ya namna hiyo kwamba eti tunawafurahisha hawa ili baadaye ndio tuwaambie ukweli. Hekima hiyo haipo. Badilisha mwelekeo, kwa sababu ni lazima uelewe kwamba wenzako wanapokushangilia vile ukiwa kanisani, hiyo aklan, kiakili tu, elewa kwamba wao umewaimarisha. Wewe unaona huku unafanya dawa, nitawapata taratibu hawa, Lakini wenzako ile furaha yao na makofi na kushangilia, ina maana unawaimarisha. Na sisi kama Waislamu hatutakiwi tuwaimarishe, tunatakiwa tuwaite kwetu kwa namna hiyo hiyo nzuri, tuwaite kwetu. Tuwaite kwetu, ndio Uislamu unavyotaka. Tena tuwaite kwa namna nzuri, sio kuwakashifu, sio kuwatukana, tuwaite kwa namna nzuri. Sasa na kwa kuwa wewe mwenyewe umeelewa Waislamu wamepokea vibaya sana taratibu zako, na bahati mbaya mpaka kwa mashehe, au useme bahati nzuri mpaka kwa mashehe wameona hivyo ya kwamba unakokwenda Waislamu hawatakuelewa. Sisi tungekushauri ubadilishe njia, kwamba njia uliyoitumia inakuletea matatizo, inakuweka pabaya. Sawa, unaweza kuwa na nia njema, lakini njia unayoitumia katika dunia ya leo, dunia ya propaganda, hii ni dunia ya propaganda. Ukimwambia mtu wakati huu ni wa Yesu, wewe Muislamu, kitu gani kilikuzuia kumwambia wakati huu ni wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kitu gani? Ushamharibu huyo mtu. Zile klipu bahati wanazisikia hawa wasomi wanaelewa, lakini kuna Waislamu wengine ufahamu wao ni mdogo, hawana ilmu ya dini, na wao ni kushangilia tu kila kitu. Unaoweka wapi kwamba kumbe Muhammad si lolote, kila kitu kwa Yesu, Yesu ndiyo jibu. Na unajua dunia hii ni ya propaganda dhidi ya Uislamu, dhidi ya dini yetu, hilo unalijua. Sisi hatuna matatizo na Wakristo, lakini kila mtu alinganie watu wake kwa namna sahihi. Tuwalinganie watu wetu kwa namna sahihi. Kwa hiyo mimi nikusihi kupitia wenzangu hawa, na nitakusikia umelipokeaje, kwamba ubadilishe mwelekeo, kwa sababu mwelekeo huo sisi binafsi hatukubali. Utatuletea madhara sisi pamoja na wewe pia. Lakini uzuri wewe mwenyewe umetanabba. Wewe mwenyewe umetanabba na kunitafuta. Ad-dinu nasiha, sio? Dini ni kunasihiana. Sisi hatuja kukufurisha wewe, tumeona tukuite tuzungumze, baada ya kuwa umetaka kukutana na sisi ili kuona jambo hili linakaa vizuri.
Alhamdulillah, Sheikh wa mkoa Sheikh Alhadi, kwanza nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa kikao hiki, nashukuru mashehe na wote ambao wako hapa. Lakini jambo kabisa la kwanza niombe radhi, nikuombe shekhe wewe kwa niaba ya mashehe wengine wote ambao nimeeleweka vibaya kwamba natoa kauli za kuwadhalilisha mashehe. Sio lengo langu kuwadhalilisha mashehe. Inawezekana nilikuwa nadhani kwa umri wangu mdogo na zile jazba tulizonazo za dini kwamba nafanya kazi, nia yangu mimi watu wamjue Mungu. Sasa inawezekana zile approach zikawa na hit sana katika viwango ambavyo sio stahiki. Kwa hiyo nikuombe radhi wewe kwa niaba ya mashehe wote kwamba nimekosea, lakini mwanafunzi pia najitahidi kutaka kuirudishia heshima dini yetu, na lengo kubwa nililonalo au tulilonalo sisi, ikiwezekana tuvunje hata madhehebu, tubaki sisi wote innani minal muslimin. Na nafikiria namna gani tunaweza tukawa na umma ukawa kitu kimoja, tukavunja hata na madhehebu yote. Natamani hivyo. Kwa hivyo hilo jambo la kwanza niombe radhi. Lakini jambo la pili, niombe unisaidie. Mimi ni kijana wako na wewe ni mwalimu pia. Niombe msaada wako kwamba na move alone. Yaani mimi na serikali yangu na vijana wenzangu na jazba zetu na vimia mbili tukiwa navyo tunatengeneza CD tunaweka kwa mitandao. Siku hizi mitandao imekuwa very fast kufikisha ujumbe. Kwa hivyo sina msaada wowote na taasisi yoyote ya Kiislamu juu ya mimi kazi hizi ninazozifanya.
Wakati mwingine hata sheitani anaweza akapitia njia hii, na sisi nao ni binadamu, tukaweza tukarubuniwa mpaka tukafika hatua tumesha retard katika namna ya udhaifu. Kwa hiyo nikuombe unipokee kama kijana wako, kama mwanafunzi wako ambaye nia yetu ni kufikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Ikiwezekana nipe hata nafasi za vyombo vya habari, za misikiti, lakini unifundishe kwamba hebu pita hivi saizi, pita hivi, pita hivi, pita hivi, hivi, usipite hivi. Lakini jambo la pili ni kushukuru, la tatu ni kushukuru kwamba hamjanikufurisha. Mimi nimefurahi sana, na nilikuwa nikilala nasema Waislamu wenzangu wananiita makafiri, kafiri au murtadi. Nilikuwa naumia sana kwa sababu nia yangu mimi si kuichafua dini bali ni kuijenga dini. Kwa hiyo kwa kauli hii tu mimi nimefurahi sana kwamba bado niko pamoja na ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini mimi nimekubaliana na ushauri niliopewa. Mimi naacha kwenda kule na wenzangu haturudi tena kule. Na pia leo nilikuwa na safari ya kwenda katika kanisa moja, lakini kwa sababu kiongozi wangu umeniambia hiyo njia sio sahihi, na mimi naiacha. Nitatumia njia zingine ambazo zitaleta mafanikio katika dawa. Kwa hivyo kwa niaba yako, kwa niaba ya Waislamu wote, waniwie radhi kwamba nilizungumza vitu katika viwango ambavyo inawezekana vimeleta mitihani mikubwa, lakini lengo langu sio baya. Lengo langu ni kutafuta namna ambavyo Uislamu unaweza ukawa na nguvu.
Takbir. Sheikh Hamza, ngoja nikukumbatie. Basi inshallah bwana. Innamal mu'minuna ikhwa. Sisi sote ni ndugu wa dinu nasiha. Mwenyezi Mungu mjaze kila la kheri inshallah. Karibu Sheikh.